Akubariki sana, ni mtu wako Mungu Florian. Nataka nizungumze na wewe ambaye ni Mtanzania, nataka nizungumze na wewe ambaye ni kijana kwenye nchi hii, nataka nizungumze na wewe ambaye ni mzee kwenye nchi hii, nikuzungumzishe vitu vichache. Nataka ni base katika kitu hichi ambacho kimetokea Kariakoo. Ni kitu ambacho tulikizungumza kanisani siku nyingi zimepita, mauti za watu wengi kutokea, lakini ambacho nataka nikizungumze zaidi ni mimi nikiwa kwenye maombi siku ya Jumatatu, na nikawa nikiombea Tanzania na nikawa nikimsihi Mungu, nikimuuliza Mungu kwa habari ya mauti nyingi ambazo zimewakuta watu, lakini nikimsihi Mungu kuwasaidia watu wengine baadhi ambao bado wako chini ya jengo. Nikawa na maswali mengi ya kumuuliza Mungu, nikimuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu vitu hivi? Kwa nini umeruhusu vifo vingi hasa vya vijana? Kwa nini umeruhusu vifo vingi hasa vya watafutaji ambao ni wadogo wameondoka, ambao ni tegemezi kwenye familia zao, ambao ni tegemezi kwenye taifa? Na nikapata wakati mgumu sana, na Mungu akazungumza na mimi Ezekiel ya 18 mstari wa 32. Ndicho nachotaka nishare na wewe Tanzania, ndicho nataka nishare na wewe mtu wa Mungu, ndicho nachotaka nishare na wewe kijana, na ukiweke ndani ya moyo wako. Ezekiel 18 mstari wa 32. Biblia anasema, maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gailini mkaishi, gailini mkaishi. Katika unabii wa mwaka ambao nilikuwa natabiri vitu ambavyo vitatokea kwa mwaka wa 2024, na kitu ambacho ni kikubwa ambacho nilikiona ni mauti nyingi za watu. Nimetabiri kanisani, nimezungumza na watu wangu, ni vile media yangu haijakaa vizuri, tunaweza tukawa tuna recording, lakini tukizungumza kwa habari ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa vikumbe Tanzania mwishoni mwa mwaka kama watu hawataomba. Haujaona bado watu wakifa. Kuna mwezi wa 12 utashuhudia vitu vingi, lakini Mungu anasema afurahii, afurahii kufa kwake afae, afurahii. Sasa kama Mungu afurahii, alafu tunakuja tunasema ni mapenzi ya Mungu, uelewe kabisa tunakuwa tunakosea. Vitu vingine sio mapenzi ya Mungu, vitu vingine sio mpango wa Mungu, ila vitu vingine Mungu anaviruhusu kwa sababu ya uovu, vitu vingine Mungu anaviruhusu kwa sababu ya makosa, vitu vingine Mungu anaviruhusu kwa sababu ya dharau za watu. Ni wakati namuuliza Mungu siku ya Jumatatu, namuuliza Mungu, namuuliza Mungu, akaniambia Florian, umekwenda Kariakoo mara nyingi, unapanda daladala mara nyingi, kia mara zote watu wanasema habari zangu, watu wanawajulisha watu wanaokwenda makazini habari zangu, na watu hawako wanatii, na watu hawako busy, na watu hawajali, wakijua kabisa hao ambao wanaenda kuwahubiria asubuhi ni kama wamekosa kazi, ni kama wana kitu cha kufanya. Na hasira ya Mungu inakuwa kali kwa vijana wa Tanzania. Hasira ya Mungu inakuwa kali. Ona vijana wameupoteza wengi maisha, ni miaka 20, 29, watu ambao bado wanategemewa na taifa, watu ambao bado wanategemewa na familia. Anasema asifurahii kufa kwake yeye afae. Anasema gailini mkaishi, gailini mkaishi, kabadilikeni mkaishi, acheni dhambi mkaishi, nigeukieni mimi mkaishi tena. Kilichokuwa kinanisumbua zaidi, namuuliza Mungu, kwa nini ni vijana ndio wanaondoka? Ni watu wa rika langu, ni watu ambao tunategemewa na taifa, ni watu ambao tunategemewa na familia. Ni wakati wako wewe kugeuka, ni wakati wako wewe kusikiliza sauti ya Mungu. Utaona matokeo mengi sana. Yote tumetabiri, tumezungumza na watu, tumeomba na tunazidi kukuombea. We pray for Tanzania. Usiache kujiombea, usiache kuiombea nchi yako. Shalom.